Shinyanga. Hapa mchele ni kiasi gani sasa hivi?
Mchele. Na mimi mwenyewe sio mlaji wa wali kwa kweli, sijui bei yake. Sijui bei yake, sidanganyi.
Ni hapa, lakini hapa wanalima mchele sana.
Wanalima sana ila sasa mwaka huu
Wanalima vitu gani na vitu gani hapa sana zaidi? Ni mchele na mahindi.
huku ni mchele, mahindi, basi hivyo tu.
Mzee yuko wapi?
Mzee sina, niko mwenyewe.
Hmm?
Mzee tulishaachana zamani.
Uliamua kuachana.
Mambo yalikuwa magumu.
Lakini kwa nini suluhisho ni kuachana?
Labda tunatafuta ili mioyo itulie, tupumue. Kwa sababu tutapambana na mambo mengi. Ukiona mtu amefikia hatua amevua kofia, amechoka.
Ndio amechoka.
Ameshavumilia mpaka mwisho. Alikuwa amevumilia mpaka mwisho.
Amevumilia mpaka mwisho.
Mvumilivu.
Lakini maisha haya ni kuvumilia tu, kwa sababu unaweza ukasema unatoka kwa John unakwenda kwa labda hivyo
Ni kuvumilia, lakini unaenda kupambana na shida zingine. Unakwepa hili unakutana na hili.
unaenda pa kukutana na ile lingine.
Ndio maana tunafikia hatua tunaamua tuishi wenyewe sasa. Matatizo ndio hayo sasa, unakuja kukumbana na matatizo mengine nayo.
Maki.
Unakwepa hili unakutana na lingine. Mambo yanakuwa ndio hivyo. Nashindwa namna ya duniani, jinsi ya kuielewa dunia hii. Simu inakuita huko.
Simu zangu hizi bwana, kila dakika zinaita. Hello. Nipe kama dakika 3 hivi. Na ile ya maji umekunywa leo siku ya ngapi?
Kunywa maji.
Ile dawa ya maji leo.
Dawa ya maji nakunywa kila siku. Bado nakunywa.
Ah, yani leo ni siku ya ngapi?
Toka unitumie hiyo dawa. Si kama wiki nzima imeshapita. Kama wiki na siku kidogo tu. Sana kumbuka nilienda, lakini ngoja nihakiki. Siku hiyo ambayo nilienda kupima, ngoja niangalie, nilitunza kipimo chao hicho. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 6. Kwa maana hiyo tarehe 6 ndo nilikupigia, tarehe 7 ukanitumia dawa.